إنما الأعمال بالنيات.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Naam, alhamdulillah, leo tuko katika kituo cha afya cha Buzuruga wilaya ya Ilemela, na tulikuwa na zoezi zima la uchangiaji wa damu, na alhamdulillah nimempata shehe wangu hapa al-akhi. Naweza akajitambulisha alafu baadaye tukaendelea na mazungumzo. Karibu Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdul Shakur Jabir Mtabuzi. Mimi ni mkazi wa Bukoba, Kagera. Siku ya leo nina furaha, nimeweza kupata mwaliko kutoka kwa shemeji yangu kwenye swala hili la uchangiaji wa damu. Ni kitu kizuri sana kwa ajili ya wenzetu ambao wana mapungufu ya damu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa ukaribisho huo na nashukuru sana. Karibu.
Naam. Na vipi umelionaje zoezi zima la uchangiaji wa damu kwa upande wako kwanza?
Sasa mimi ni mara ya kwanza kuchangia damu, lakini mara ya kwanza nilikuwa na hofu sana. Nilikuwa na hofu juu ya uchangiaji wa damu na hisi kabla naweza nikaishiwa nguvu. Lakini ukifika pale hao wenzetu wataalamu wanajaribu kukuelekeza namna ya kukuelekeza kabla hujatoa damu. Na kitu cha kwanza ambacho nimekifurahia, wanapima kwanza wingi wako wa damu, alafu wanakushauri the way utakavyokuwa unachangia damu. Kwa hiyo ni kitu kizuri ambacho mimi kwanza amenitoa hofu kabla sijachangia ile damu, na imekuwa imeenda vizuri sana kwa hilo.
Naam. Na vipi labda unaweza kuwashauri nini watu ambao wakisikia wito wa kuchangia damu katika jamii wanakimbia, hawako tayari kuja kuchangia damu? Unaweza kuwashauri nini?
Mimi kwanza niwatoe hofu. Niwatoe hofu. Yani kama damu yako haitoshi, kwa nilivyoona hapa, hawakutoi damu. Na watakupa ushauri vitu gani ambavyo unaweza ukavifanya ili kuweza kuongeza damu. Kwa hiyo mimi nawashauri wasiogope, waje watoe damu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni cha kawaida, wala hakiwezi kuogopa. Kwa hiyo ninawashauri waje watoe damu kama mimi ambavyo leo nilikuwa naogopa, nimekuja na kutoa damu. Kitu ambacho nimekigundua hapa leo, kuna faida ambazo zinapatikana unavyokuwa umechangia damu. Faida ya kwanza ambayo nimeelezwa hapa na ni kweli nishai kushuhudia kwa watu wengine. Faida ya kwanza, wewe ukipata shida, aidha una mgonjwa anaumwa au mwenyewe unapewa kadi ambayo mimi nimepewa leo. Ndugu, naweza nikaonyesha hapa. Hii kadi ni utambulisho ambao inaonyesha kwamba wewe ni mchangiaji wa damu. Kwa hiyo damu inachukuliwa pamoja na kupimwa. Mimi nimeeleza vitu vichache ambavyo ni muhimu sana. Kwanza, unajua aina yako ya damu, wataalamu wanaita group ya damu. Cha kwanza hicho. Pili, unapima baadhi ya magonjwa ambayo huwezi kujua kwamba ulikuwa nayo, lakini ukishachangia siku ya leo ni bure, unaweza kujua unaumwa. Nimesikia kwamba kuna ugonjwa wa ini, la ini, ugonjwa wa nini? Homa ya ini. Nimeona unapima wingi wa damu, alafu na magonjwa mengi mengi nimeeleza ambayo yapo ndani ya damu. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana. Jamani, kama uko nyumbani hujawahi kuchangia damu, na kukaribisha sana uweze kuchangia damu. Popote ambapo utakuta maustadhi hao wanachangisha damu, karibuni sana.
Haya, shukrani sana Bwana Shakuru, tunashukuru sana kwa mchango wako na Allah akubariki.
Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana, nashukuru sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Naam, naam.
Kwa majina naitwa Daniel Chacha, ni mtaalamu wa maabara katika kitengo cha ukusanyaji damu salama. Tunashukuru tuko hapa kwa ajili ya kukusanya damu kutoka kwa ndugu zetu Waislamu ambao wametutembelea leo katika hospitali yetu ya Buzuruga, na kwa kweli tunashukuru kwamba moyo ambao wameuonyesha sio moyo wa kawaida, lakini kwa jamii hii ya Waislamu ni jambo ambalo wao ni jambo la kawaida, na mara nyingi wamekuwa wakituchangia damu za kutosha, na leo zoezi hili limekuwa ni kubwa na limefanikiwa sana. Na tunashukuru walimu wao pia ambao wamehamasisha jamii hii ya vijana wetu kuja kuchangia damu, maana swala la damu limekuwa ni changamoto sana katika mkoa wetu wa Mwanza, lakini hata kitaifa kwa ujumla. Katika swala zima la uchangiaji damu, sifa ambazo zinamfaa mtu ambaye yuko tayari kuchangia damu, kwanza ni swala la umri. Umri kuanzia miaka 18 na kuendelea mpaka miaka 60. Na pili, uzito wa mchangiaji lazima uanzie kilo 50 na kuendelea. Na pia mchangiaji lazima awe na afya njema ambayo hatumii, hana magonjwa yale sugu ambayo wakati mwingi wenzetu wakuta anatumia dawa, ana magonjwa sugu ya kuzaliwa nayo, Hao mara nyingi tunawasamehe kwamba wao wasichangie kwa sababu ya afya zao. Na pia tunachangisha damu wale ambao si kwa kina mama, ambao si wajawazito, lakini pia hawanyonyeshi na pia hawako katika siku zao za kawaida. Kwa hiyo unapokuwa na sifa zote hizi, wewe unastahili kabisa kuchangia damu kama walivyofanya vijana wetu hapa. Wengi tumewakuta na sifa zinazostahili na wengi wamechangia kwa kweli.
Naam, tunashukuru kwa maelezo yako mafupi hayo, lakini yenye kueleweka. Na labda unawashauri nini watu ambao hawajahamasika juu ya zoezi zima la kuchangia damu?
Ya swala la kuchangia damu ni swala la kuokoa maisha. Kila watu wana imani zao, lakini katika swala zima la kisayansi Mungu ametupatia namna ambavyo hatuwezi tukatengeneza damu. Yaani mambo mengi Mungu ametupatia, lakini kutengeneza damu Mungu hilo jambo alituficha. Kwa hiyo uhai, kuna watu wanategemea damu zetu mahospitalini, wanaopata ajali, kuna ndugu zetu wanaoanguka na mabodaboda, wazazi, wagonjwa. Kwa ujumla hao watu wanahitaji damu. Sasa swala la kuchangia damu, hiyo tabia ya mtu mwenyewe kujisikia kuja kuokoa maisha mengine ya mtu mwingine ambaye damu yake hiyo itamsaidia. Kwa sababu wakati mwingine kuwa na damu ambayo una damu ya kutosha, una sifa za kuchangia, lakini hutaki kufanya hivyo, basi maanake ni kwamba kuna mambo pia ya kiroho utayakosa, yale ya kiimani, lakini pia hata yale ya kiduniani. Kwa sababu tunasema kwamba uchangiaji wa damu pia unasaidia kujua afya yako pia. Kwa sababu damu ikishatolewa inapelekwa kule damu salama, inachunguzwa magonjwa matano kama manne hivi au matano, na hivyo basi kwa kuchangia damu pia inakuwa na faida kwa mtoaji, maana yake itakusaidia pia kujua afya yako. Na kwa kupitia uchangiaji wa damu wengi wameweza kujua shida ambazo wasingeweza kuzijua kirahisi, na hivyo wakawa wameokoka kwa sababu walipata majibu mapema, wakapata matibabu. Kwa hivyo kwa upande mwingine kuchangia damu kunamsaidia mtu mwenyewe kujua afya yako ambayo usingeweza kuijua kama usingeweza kuchangia damu. Tunapochangia damu, mwandishi, tuna damu inapelekwa na kukaguliwa kwa vitu vitano. Kwanza itaangaliwa homa ya ini. Pili itaangaliwa magonjwa ya zinaa yale, kwa mfano kaswende, itaangalia HIV, tutapima wingi wa damu, tutakupima grupu lako la damu. Haya ni mambo muhimu sana katika uchangiaji zima wa damu na afya ya mtu mwenyewe sasa. Yeah.
Naam, kama mtaalamu katika zoezi zima la uchangiaji damu, lakini pia na mshiriki wa siku ya leo katika uchangiaji wa damu, vipi mwendeleo mzima wa zoezi zima limeenda vipi?
Kwa leo zoezi letu limeenda vizuri. Kama kawaida wachache wameonekana wana upungufu wa damu, kwa sababu sisi tunapima kabla ya kumtoa mtu, tunachunguza damu kwanza, lakini wachache wetu na hasa kwa upande wa mabinti wanaonekana kwamba damu zao zimekuwa chini kidogo, na hasa kwa vijana hayo ndio matatizo makubwa. Lakini kwa ujumla tutatoa baadaye ripoti baada ya zoezi zima, maana inaendelea, lakini kwa kweli kama ni kufanikiwa tunasema ni 90% zoezi limefanikiwa. Ya, tumepata damu za kutosha.
Tunakushukuru sana kwa maelezo yako, asante sana, na tuendelee kuwa pamoja.
Asante sana ndugu mwandishi, Mungu akubariki sana.
Naam, tuko katika kituo cha Buzuruga ambacho tuko katika zoezi zima la uchangiaji wa damu, na hapa tutakutana na walioshiriki katika zoezi zima la uchangiaji damu, hasa wanafunzi ambao wametoka shule ya sekondari Nyansaka Islamic. Baadhi ya wanafunzi wamekuja kuchangia damu hapa na kutoa sadaka yao ya damu. Hivyo basi tutakutana na walimu wao ambao wameambatana nao hapa, lakini pia tutakutana na washiriki ambao wamechangiza katika zoezi zima la uchangiaji damu. Hivyo basi tutakuwa na mwanafunzi mmoja hapa atakuja kujitambulisha mwenyewe na atatuambia ni nini amekiona katika zoezi zima la uchangiaji damu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mwalimu Hassan Fikiri Lwenange, ni mratibu wa elimu ya dini ya Kiislamu mkoa wa Mwanza chini ya Islamic Education Panel. Tupo hapa katika kituo cha afya cha Buzuruga kwa ajili ya kufanya huduma ya kijamii ambayo ni miongoni mwa program zinazoendeshwa katika kambi ya wahitimu wa kidato cha nne katika mkoa wetu wa Mwanza ambayo inaendelea katika wilaya Ilemela, shule ya Nyansaka Islamic Secondary School. Zoezi hili ni sehemu ya mafunzo kwa vijana wetu ambapo wanapaswa kujua umuhimu wa kuitumikia jamii katika namna mbalimbali ikiwemo kujitoa Kwa ajili ya kuokoa maisha ya watu, hasa wale wasiojiweza waliopo hospitalini. Imekuwa ni kawaida kwetu kuwajenga vijana katika namna hii, lakini kwa wakati huu imekuwa kipekee na yenye utofauti mkubwa sana kiasi ambacho hatuna budi kuihamasisha jamii, Waislamu na wale wote wasiokuwa Waislamu kushiriki kikamilifu katika zoezi la uchangiaji wa damu, kwani vijana wetu wameweza kuhamasika pale kambini. Haikuwa rahisi kwa sababu ni jambo la kiimani, ni mtu mwenyewe afikie hatua aone ni ana wajibu katika kuokoa maisha ya watu ambao wanahitajia damu. Kama alivyozungumza mtaalamu, damu haina namna nyingine ya utengenezaji zaidi ambavyo Mwenyezi Mungu ameweka mfumo katika mwili wa mwanadamu. Ina maana sisi ambao tuna kiasi ambacho tunaweza kuchangia kwa ajili ya wenzetu tunalazimika kufanya hivyo. Nitoe wito kwa jamii ya kwamba hasa vijana kushiriki katika zoezi hili, kwani sehemu kubwa ya watu waathirika na ambao wanahitaji kupata damu hii limeonekana ni kundi kubwa la vijana kutokana na ajali. Lakini vile vile tuokoe maisha ya kina mama ambao ni dada zetu, mama zetu, ndugu zetu ambao wanakuwepo katika wakati mgumu sana, hasa wanapokuwa katika wakati wa kujifungua. Wanapoteza damu nyingi, hivyo wanahitaji msaada wa haraka wa kupata damu hii. Na kwa jambo hili ni shukuru sana kwa vijana ambao wamekubali, wameitika wito, tumewahamasisha, wameelewa na wamekuja, ambao tumeambatana nao. Ukitazama kwa nyuma utawaona, lakini wengine watapata fursa ya kueleza wao zaidi wamehamasika vipi, wamelipokea vipi na wana yapi ambayo wanaweza kufikisha kwa jamii na kuhamasisha zaidi. Nitoe shukurani kwa uongozi wa kituo cha afya cha Buzuruga kukubali kutupokea sisi kuja kutoa sadaka yetu hii ya damu, lakini kukubali sisi kufanya eneo kama sehemu ya mafunzo kwa vitendo namna ya kuihudumia jamii. Lakini vile vile nisiwasahau watu ambao tumeshirikiana nao kulikamilisha ama kufanikisha hili, ambao ni viongozi wa JAI, taasisi ya JAI, ambao wameweza kuja kwetu kushirikiana nasi na kuweza kuandaa mchakato wote kuanzia tunatoka kituoni ambapo ni kambini mpaka hapa katika kituo cha afya na kuweza kutekeleza zoezi hili. Binafsi nimefurahi, niwapongeze na kuwashukuru sana wao uongozi wa kituo, lakini vile vile kwa vijana ambao wao wameamua kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amejalia.
Ni jambo ambalo mimi limenifurahisha kwani lina faida mbalimbali na faida zimegawanyika katika pande mbili. Hii limegawanyika kiimani na kiafya, ambapo kiimani tunapata thawabu kubwa, kiafya pia linatujenga sisi kufahamu afya zetu, kujua presha, kujua aina zetu za damu au usalama wetu wa kiafya.
Kwa jina kwanza naitwa Aisha Osman, ni mwanakambi wa Workforce kambi inayoendelea mkoani Mwanza, shule ya Nyasaka Islamic. Nipo hapa kituo cha Buzuruga, nimekuja kujitolea damu. Lilikuwa jambo gumu kwangu kiukweli. Kwanza ni mara yangu ya kwanza. Yaani nilipata ushawishi kutokana na mwanakambi wetu miongoni mwetu, alikuwa na shida ya damu na alitafutiwa damu kwa Mwanza kulikuwa hamna. Nikapata ile hamasa, pia walimu wangu walinihamasisha kufanya hivi. Niliamini kuwa nikijitolea damu kuna watu wengine ambao nitaokoa maisha yao kutokana na damu yangu. Yaani kiukweli nimejisikia vizuri, ingawa mwanzo nilikuwa naogopa, lakini nafurahi. Pia napenda kutoa shukrani zangu kwa walimu wangu walionihamasisha mimi kufikia hatua ya kuweza kujitolea damu. Ingawa ilikuwa ni vigumu, lakini nimetoa kwa ajili ya Allah. Pia hii hapa imenipa moyo wa kufanya hivi zaidi siku zijazo na kufanya kwa ajili ya wengine, na imani hii hapa itawasaidia jamii kubwa iliyopo hapa. Lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa hospitali ya Buzuruga kwa kukubali ombi letu la kuja kujifunza hapa kwa vitendo na kujitolea damu. Kiukweli yani wametuonesha moyo wa kujali, kutujali sisi ambao tumekuja kujitolea damu hapa. Ni hivyo, lakini nataka niwahamasishe watu wengine Waislamu na wasiokuwa Waislamu wawe tayari kwa kujitolea damu, wajitolee kwa sababu Kama tulivyoambiwa mwanzo, hamna kiwanda chochote duniani kinachoweza kutengeneza damu. Kwa hivyo nawasihi Waislamu na wasiokuwa Waislamu mje mjitolee damu kwa ajili ya hao wenzetu wenye hali mbaya mahospitali, kwa sababu tukifanya hivyo tunapata pia thawabu kutoka Mwenyezi Mungu wetu, na pia inatuimarisha sisi kiafya na kutujengea uwezo wa kuwa na confidence siku zijazo tunaweza kuisaidia jamii. Ni hivyo tu.
Naam, tumekuja hapa Buzuruga hospitali kwa zoezi zima la uchangiaji wa damu. Ni zoezi ambalo tumeshawishiwa na walimu wetu na pia tumeshawishiwa na jamii nzima kutokana na upungufu wa damu ulioonekana hospitali nyingi. Sababu ya sisi kuhamasika zaidi kuchangia damu, kwanza ukichangia damu unaokoa maisha ya watu wengi ambao wamepungukiwa damu na wanahitaji msaada zaidi ili kuokoa maisha yao. Hivyo watu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambapo mtasikia taarifa hii, tunawashauri kuchangia damu katika vituo mbalimbali ili kuweza kuokoa maisha ya watu wengine. Asante.
Nimesimama mbele hapa, mazungumzo yangu na nia kuwashukuru wanajai kwa kazi walioifanya kubwa, kwa juhudi walioitengeneza hii mpaka tukaipata hii chuo, wanafunzi wakaja kuchangia damu. Ni jambo la kujitolea, hiyo ni fisabilillah ndogo. Allah walipe kila la kheri, Allah wajalie waliokuja kuchangia damu, na sisi wanajai tunaendelea na juhudi.
Kikweli zoezi hili limenihamasisha sana, limetuhamasisha sisi na wenzangu pia katika kuja kituo hiki. Hasa kikubwa kilichotuhamasisha ni uhitaji mkubwa wa damu wa wenzetu ambao wana uhitaji huo, lakini pia kwa semina mbalimbali tulizopewa na walimu wetu na viongozi wetu juu ya zoezi hili. Hivyo ikatupelekea sisi kuweza kuja katika kituo hiki na kuweza kuchangia damu kwa wale wenye uhitaji. Kwa hiyo ni vyema sisi kama wanajamii kuweza kusaidia jamii inayotuzunguka, wale watu wenye uhitaji, kuweza kuwachangia damu ili waweze kuendelea na maisha yao ya huko. Wapo wengi walioko mahospitalini, mahospitali mbalimbali wakiwa na uhitaji wa damu hizo.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, tupo katika kituo cha Buzuruga, kituo cha afya kwa ajili ya zoezi zima la uchangiaji damu, na hapa nimekutana na kiongozi wetu wa JAI kwa upande wa uchangiaji damu. Nitamuomba aje ajitambulishe na atuambie ni nini amekutana nacho katika zoezi zima la uchangiaji damu.
Kwa majina naitwa Sharifu Milanzi, ndio amili wa kituo cha afya Buzuruga, na leo hii tarehe 29 baada ya kuombwa na kituo chetu cha hospitali kwa ajili ya upungufu wa damu, basi alhamdulillah tumefanya juhudi ya kuhamasisha Waislamu na vijana wetu wa kituo cha Nyasaka ambao wapo ni wanafunzi wa kambi waje kujitolea kwa ajili ya Allah kuwasaidia binadamu wenzetu utoaji wa damu. Na nashukuru Mwenyezi Mungu, zoezi limeenda vizuri. Wale waliokidhi vigezo alhamdulillah wameweza kuchangia damu kiasi kwamba viongozi wetu wa kituo wameshukuru, kwa sababu ni jambo ambalo lilikuwa ni changamoto katika kituo chetu kwa kipindi kikubwa kwa hivi sasa. Na zoezi hili la damu huwa tunalifanya mara kwa mara, lakini katika kituo chetu kutoka tulivyotoa mwaka 2021. Kwa hiyo inaonekana ni muda kidogo tumepita, na kituo kwa sasa kinapokea wagonjwa wengi ambao wenye uhitaji wa tatizo la damu. Hivyo mpaka sasa hivi ndio tunamalizia malizia zoezi kwa kuhamasisha pia Waislamu mmoja mmoja wanakuja kujitolea, wanatoa damu, na zoezi alhamdulillah linaenda vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Leo ilikuwa ni siku maalum ya uchangiaji damu salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zoezi lilienda vizuri kutoka kwenye taasisi na wadau mbalimbali wamejitahidi kujitokeza wadau kuchangia damu. Zoezi hili limeenda vizuri, sijaona changamoto yoyote. Kikubwa nilikuwa najaribu kuwashauri na kuwasihi wadau wote dunia nzima au Tanzania nzima. Mwenyezi Mungu ametuumba binadamu, lakini katupa akili, isipokuwa katunyima akili ya kutengeneza damu.
Hakuna mtu yoyote duniani humu anaweza akawa na akili ya kutengeneza damu, isipokuwa damu, viwanda vya damu ni sisi wenyewe. Na vile vile tuache ule uoga. Unapoombwa kuja kuchangia damu, njoo mzima mzima pasina kuwa na uoga wowote, kwa sababu vipimo ndo vinakutoa damu, na wala sio kwamba unafika tu na kulazwa na kutolewa damu pasina kukupima, kukuhakiki. Mpaka uwe na vigezo maalum ndo damu yako inaweza ikaenda kutolewa na kwenda kuwasaidia watu wengine. Maana kuna watu wanakuwa vitandani, anatoka nyumbani kwake anafika hospitali hana tatizo lolote isipokuwa tatizo lake linakuwa ni damu. Na tukiangalia hakuna kiwanda cha damu dunia nzima, viwanda ni sisi wenyewe. Kwa hiyo nitoe wito, mabibi na mabwana, vijana kwa wazee, tujitahidi sana. Linapokuwa limetokea tukio la uchangiaji damu, usipite hali ya kama vile wewe hauna damu. Na maana hakuna kiwanda cha damu, viwanda ni sisi wenyewe. Kwa hiyo ni jukumu letu kutoa damu, kusaidia wale wenye uhitaji wa damu. Tukiingia katika maneno matukufu ya Mwenyezi Mungu, anasema kwamba ukitoa damu ukamnusuru mtu mmoja ni sawa umenusuru dunia nzima. Pia ukigomea damu yako, mtu akafa kwa ajili ya damu yako, umemnyima damu akafa, unakuwa umeua dunia nzima. Kwa hiyo tuwe makini, tusaidizane, na unapotoa damu ikishatoka uniti moja, Allah anakutengenezea mazingira ya kupata damu ambayo ni bora zaidi. Ina maana inatengenezwa damu ambayo ni aula zaidi ya hiyo uliyoitoa.
Kwa jina naitwa Mzawar Muhammad Amri Nyamaishwa. Ni katibu wa JAI ama Jamiatu Akhlaqul Islam, tabia njema za Kiislamu, ambacho kituo chetu hasa hususan cha kazi kiko hapa Buzuruga, wilaya ya Ilemela, mkoa wa Mwanza. JAI ni imesajiliwa, ambayo mnakuwa mna mashaka, tuko Tanzania nzima. Kuna wa hapa Mwanza hasa sisi tuko Ilemela, kuna Nyamagana, ukienda Kwimba utawakuta. Baadhi ya sehemu nyingi utatukuta ambapo tunahudumia wagonjwa ambao kwa mfano ambao wametelekezwa mahospitalini, ambao wana shida. Unakuta mtu ana ndugu lakini ndugu wametengana, ama kuna kina mama unakuta wameachiwa watoto, baba zao wamekimbia. Kwa hiyo mtu anatafuta msaada mpaka inafika hatua ya kukata tamaa. Kwa hiyo hali hii inatukuta kwamba sisi tunawasaidia wale watu. Mpaka leo hii ukiangalia huduma zetu zinafanyika, zinajulikana. Tuna zoezi la kuchangia damu. Kwa mfano kama siku ya leo, ukiangalia leo tumekuja kuchangia damu hapa Buzuruga, kwa sababu unakuta kwa wakati mwingine kuna watu ambao wanapata shida ya damu, kuna watoto, kuna mayatima, kuna wajane. Kwa hiyo unakuta kwamba wanapata shida ya kupata damu, na wengi wao wanahisi kwamba kuchangia damu au kuchangia damu ni tatizo kubwa, unaweza ukafa nini. Sio hivyo. Kuchangia damu kwanza unajenga kwanza afya yako, alafu damu yenyewe waga inajizaa, unaona. Hasa sasa tunapoingia mitaani unakuta wakati mwingine mtu anazungumza kwamba nikitoa damu si itakuweje? Sio hivyo. Ukitoa damu unamsaidia mtu ambaye huenda angelikata tamaa au ambaye alikuwa anahisi kwamba mimi nitakufa kwa sababu nimekosa damu. Ukitoa damu unamsaidia mtu mwingine. Kwa hiyo kama mimi nakuja kuchangia damu, hii si mara ya kwanza, ni kama mara ya pili au mara ya tatu. Na damu yangu naamini ya kwamba stahili imeshasaidia mama mjamzito, kuna watoto, kuna wapata ajali, kuna hata sisi wengine wao unakuta tunafanya kazi za bodaboda, mtu unapata ajali, damu inakuwa ni pungufu, unahitajika ongezewe damu. Kwa ni mazingira ambayo tunakuta yanatutaiti tufanye hii kazi. Watu tunawaomba wahamasike kuchangia damu, wahamasike kuja JAI, kwa sababu najua kwamba kheri ni nyingi sana, lakini kuangalia wagonjwa, Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba akisema kwamba udumuni na vitu saba katika ulimwengu. Jambo la kwanza akasema kuwatembelea wagonjwa mahospitalini. Kwa machache sana, na imani wengi wameshaongea na mengi yatazungumzwa. Naomba tulizike na haya machache, lakini nawaomba tuweze kuja kwa sababu tunatamani tusaidie watu wengi wenye uhitaji ni wengi.
Naam, kwa majina naitwa Abdurrahman Ali Ibn Masunu, ni mwanajai katika wilaya ya Ilemela. Alhamdulillah tupo na taasisi yetu ya JAI ambayo miongoni mwa kazi zake na majukumu yake ni pamoja na kusaidia wagonjwa, lakini mbali na hilo tupo na kitengo cha uchangiaji wa damu. Kwa nini tunachangia damu? Tunachangia damu kwa sababu tunaambiwa katika Uislamu Hii ni ibada. Yani kuna aya Allah anasema yule ambaye itakuwa ni sababu ya kuisha nafsi moja, basi huyo mtu sawasawa ameuisha ulimwengu mzima. Kwa hiyo kwetu Waislamu kuchangia damu ni ibada na ni jambo ambalo lina malipo makubwa. Lakini kwa nini tunachangia? Tunachangia kwa sababu damu inahitajika. Uhitaji wake ni mkubwa. Kuna ndugu zetu wanapata ajali, hususan bodaboda, wenzangu wameshazungumza huko, lakini kuna akina mama wanapojifungua wengi wao wanatoa damu nyingi sana. Lakini haitoshi hiyo, kuna wale watu wenye uhitaji maalum wa damu wanahitaji wapate damu tena kwa wakati. Kwa hiyo damu inahitajika, na kikubwa zaidi au kibaya zaidi, hakuna duka la damu ambalo unaweza ukaenda kwamba tunataka tununue damu, isipokuwa damu inatoka kwangu na kwako. Kwa hiyo ni vizuri tukajitokeza kwa wingi, hususan hapokuwa zinapatikana fursa hii ama kongamano kama haya yanapoandaliwa, basi tunajitokeza kwa ajili ya kutekeleza hilo. Ndugu zangu, hususan Waislamu, tuhamasike kwa sababu JAI ni taasisi ambayo imekuja kutunganisha Waislamu, haina dhehebu maalum, lakini kikubwa zaidi kuwaona wagonjwa, kuwatembelea, kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali, na ikiwemo zoezi la uchangiaji wa damu. Kwa hiyo popote pale unaposikia kwamba kuna uchangiaji wa damu mahala, basi jitokeze kama Muislamu unayejitambua, unayejua dini yako, basi ujitokeze kifua mbele uje uchangie damu. Lakini vile vile katika uchangiaji wa damu kuna faida inapatikana. Faida gani nyingine? Kwanza utajua afya yako, utajitambua, utajua wingi wako wa damu, lakini kabla hujatoa damu anapima pressure, utajua hali yako ya pressure ikoje. Kwa hiyo kikubwa inatakiwa tujitahidi, tujitokeze kwa wingi katika kuliendea hili swala. Baada ya kusema hayo, wabillahi taufik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa ya Al-Hidayah, baada ya zoezi zima la uchangiaji damu katika kituo cha afya cha Buzuruga, kamera ya Al-Hidayah ilipata shauku ya kujua dini ya Uislamu inazungumzia vipi kadhia hii au jambo hili la uchangiaji damu, na alhamdulillah tumeweza kumpata Sheikh Ismail Rajab Kibande akawa na haya ya kuzungumza juu ya jambo zima la uchangiaji damu.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumidin, amma ba'd. Naam, ndugu yangu mtazamaji, nikaribishe katika kufuatilia au kutazama kipindi hiki maalum ambacho kinahusiana swala moja kubwa sana katika masala ya msingi. Tunaposema masala ya msingi, maana yake ni kwamba ni swala linahusu uhai wa binadamu, na hakuna jambo la msingi sana kama swala zima la uhai wa binadamu na afya yake. Na hata ukitizama vitabu vya kidini vimezungumzia kwa upana sana na uzito mkubwa swala linalohusiana na afya au uhai wa binadamu. Lakini pia kabla tujaingia kwenye dini, tukupe tu picha katika mazingira hata ya kidunia haya ambayo swala la uhai limepewa kipaumbele mkubwa sana katika katiba. Zile sura za mwanzo kabisa zinazungumzia masala ya uhai, haki ya kuishi, ambapo ukitizama katiba, mfano katiba yetu ya Tanzania, haki ya kuishi ni katika vitu vya mwanzo kabisa katika katiba, na hii ni kuonyesha nafasi ya huyu mwanadamu au nafasi ya kuishi, na hasa kwa mwanadamu na vyote vinavyofungamana na hilo. Lakini tukiacha hilo, mimi nazungumza kama kiongozi wa dini, Sheikh. Tukija katika dini, limeelezwa kwa mapana zaidi kuliko ambavyo unavyofikiria.
Swala la uhai, swala la binadamu, Uislamu umelipa nafasi ya pili. Swala la uhai wa binadamu na vinavyofungamana na hilo umelipa nafasi ya pili. Kuna kitu wanaita watu wa sheria alkuliyatul khamsa, kwamba kuna ile misingi mitano mikubwa ambayo hakuna dini, hakuna nabii yoyote isipokuwa misingi hii mitano mikubwa ilikuwa ni sehemu katika maamrisho na maagizo aliyopewa kuyatekeleza. Msingi wa kwanza wanaita ad-din. Msingi wa pili wanaita an-nafs, na msingi wa tatu wanaita al-aql, na msingi wa nne wanaita ardh, nini ird kwa bikasri al-ain, na msingi wa tano wanaita al-mal. Yani hii misingi mitano hii mikubwa, wa kwanza ni dini, wa pili nafsi. Kwa maana ya kwamba baada ya dini kwa umuhimu kinafuatia ni nafsi. Na hapa ndipo nataka nijikite zaidi katika kulizungumzia swala hii na programu hii tuliyokuwa nayo, ambao ni programu ya uchangiaji wa damu. Programu ya uchangiaji wa damu ukiutizama unalenga nafsi, na maana yake kwamba Uislamu ulipozungumzia swala zima la nafsi umezungumzia vitu ambavyo vitaifanya nafsi iweze kubaki na kama nafsi, iweze kusurvive kama nafsi, lakini wakati huo kuna vitu ambavyo imeviweka vitu vile kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nafsi hii haiwezi kuathirika wala haiwezi kudhuriwa wala haiwezi kuguswa kwa lolote. Ndio maana Uislamu ukakataza mtu kujiua, wala taqtulu wala anasema msiziue nafsi, wala wanasema wala taqtulu anfusakum, na wala msiziue nafsi zenu. Uislamu umekataza swala zima la kujiua. Aya katika surati An-Nisa, swala zima la kujiua limekataza, lakini pia kuiua nafsi ambayo haistahiki kuuawa, nafsi ambayo haistahiki kuuawa, Uislamu umeligusa hilo. Yote hii ni kuihami nafsi. Ndio maana unaambiwa unapougua kwanza wewe jitibu, na ni sheria kujitibu ili mwisho wa siku kuiokoa nafsi. Lakini pia ikazuiwa mtu mwingine kuiua nafsi au kuidhuru nafsi. Kwa maana hiyo imeweka utaratibu ambao utahusika na kuihami nafsi ibaki salama, lakini hata mtu mwenyewe kutaka kujiua imemzuia, au kuiondoa nafsi Uislamu umemzuia. Lakini katika haya masala yanaenda mbali zaidi, na katika hilo kuonyesha kwamba nafsi imewekewa misingi ambayo inatakiwa mtu asimamie misingi ile na ifuatwe misingi ile ili iweze kubaki hii nafsi ikiwa ipo hai. Ndio maana katika kisa cha watoto wa Adam, Habil na Kabil, ilipotokea mmoja akamuua mwenzake, ni kisa kirefu. Allah subhanahu wa ta'ala katika kulielezea hilo akafika mahala katika aya 32 ya Suratul Maida akasema, wa min ajli dhalika katabna ala bani Israil annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jami'a wa man ahyaha fakaannama ahya an-nasa jami'a Anasema walaqad jaatuhum rusuluna bilbayinat thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi lamusrifun. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa min ajli dhalik, kwa tafsiri mbalimbali za wanachuoni, na kutokana na kosa hilo alilolifanya mmoja watoto wa Kabili wa Adam kumfanyia mwenzie, katabna ala bani Israil, tuliwafaradhishia bani Israil na tukawaambia, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin au fasadin fil ard fakaannama qatala an-nasa jamia, kwamba yeyote atakayeua nafsi pasina nafsi au kafanya uharibifu katika ardhi, ni kana kwamba mtu huyo kaua watu wote. Waman ahyaha fakaannama ahya an-nasa jamia, na atakayehuisha nafsi hiyo ni kana kwamba amehuisha watu wote. Anasema walaqad jaatuhum rusuluna bilbayinat, hakika walituijia, walaqad jaatuhum, hakika waliendea mitume wetu kwa hoja za wazi. Thumma inna kathiran minhum ba'da dhalika fil ardi la musrifun, kisha hakika wengi katika wao baada ya hao yote maagizo wakawa ni wenye kufanya uharibifu katika ardhi na israfu. Aya hii inaonyesha nafasi na umuhimu wa nafsi, inaonyesha nafasi na umuhimu wa nafsi kiasi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akatolea mfano kuiua nafsi moja ni kama vile umeua watu wote, kwa umuhimu wa nafsi. Na kwamba swala hili maana yake ni kwamba litasambaa, huyu ataua, huyu ataua, huyu ataua, na mwisho watu watajikuta wamemalizika katika ardhi. Lakini wakati huo utakapoihuisha nafsi ukaiache kawa hai kwa namna moja au nyingine, au nafsi ile ikafika mahala inataka kufa kwa sababu moja au nyingine, ukawa ni sababu ya kuchangia, ni sawa sawa umechangia uhai wa watu wote. Na aya hii ina maana pana. Kwa katika sura hii tunakuja moja kwa moja katika tukio letu hili la utoaji wa damu. Wote tunafahamu kwamba swala zima au miongoni mwa vitu vikubwa na vya msingi katika kuhakikisha nafsi ina survive, binadamu anabaki hai, ni swala la damu. Mtu anapoishiwa damu, yani uhai wake uko mashakani. Anapoishiwa damu, maisha yake yapo mashakani. Sasa utakapotumia fursa hiyo ukawa tayari kutoa damu kwa ajili ya maisha ya wenzio, utakuwa umeingia katika aya waman ahyaha fakaannama ahya nasa jamia, na atakayehuisha nafsi hiyo atakuwa ni kama vile kahuisha watu wote. Leo mfano kuna wagonjwa 5, 6, 7, 8, 9, 10 na kuendelea, wapo hoi. Kilichokosekana kwao ni damu. Sasa damu hiyo ikatokea wewe ukawa ni katika watu waliochangia kupatikana kwa damu hiyo, utakuwa umeingia waman ahayaha fakaannama ahya nasa jamia, atakayehuisha nafsi hiyo ni sawa sawa kahuisha watu wote. Wewe peke yako damu uliochangia, yule kachangia, yule kachangia, ni dhahiri kabisa kwamba utakuwa umechangia kuwabakisha katika uhai kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala watu hawa ambao kama si kupatikana kwa damu walikuwa wanapoteza maisha.
Sasa unaonaje au unajisikiaje kuwa na wewe ukawa ni miongoni mwa watu ambao wamechangia kwa namna moja au nyingine kubaki katika uhai, kubaki katika maisha, kubaki katika hali ambayo watasurvive? Lakini hapo ni kurudisha pia kule kwamba la kwanza kabisa katika misingi mitano ni dini, la pili ni nafsi. Yaani hii dini hii, kwa nini limekuwa la pili nafsi? Dini bila watu hakuna dini. Kwa maana ya kwamba uhai wa dini kama watu hakuna, uhai wa dini haupo. Sasa umechangia damu, umehuisha uhai wa mtu ambaye katika hali ya kawaida alikuwa mtu huyu apoteze maisha, lakini umechangia akabaki kuwa hai, mtu huyu akasimama katika dini. Una malipo makubwa kiasi gani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini dini nini? Lakini nafsi, katika mazingira ya nafsi, kama tulivyosema kwamba katika vitu ambavyo ni vya msingi ni damu. Lakini niambie ndugu yangu, damu wapi unasikia kuna duka la kuuza damu? Kwamba kuna duka fulani wanauza damu kiasi kadhaa. Leo hii ulimwenguni kusingetokea watu wanaokufa kwa sababu ya kukosa damu. Watu wana mamilioni, wana mabilioni, wapo tayari kutoa mali zao zote ili kubaki hai, ikiwemo kupata damu. Lakini damu inauzwa wapi? Lakini tambua kwamba wewe kuchangia damu umekuwa ni sababu ya kuokoa maisha ya watu. Lakini ukumbuke kuwa kwamba ipo siku na wewe utahitaji damu za watu. Sasa ligeuze swala hili, litoe kwa upande kwamba wewe ndio unachangia, unatakiwa utoe au unaomba utoe damu, ukawa ni mgumu. Sasa ajali imetokea, wewe ndio unahitaji damu na damu hakuna, na watu pia wagome kuchangia damu. Chukua picha hiyo, itizame, uone utakuwa katika sura gani. Sasa katika swala la msingi tuzingatie hapo katika swala la umuhimu wa utoaji damu. Huu ulimwengu au maisha haya ya duniani tunategemeana. Maisha haya tunategemeana. Huwezi ukasema kwamba wewe umejitosheleza kila kitu. Wewe unamtegemea fulani na fulani anamtegemea fulani, mimi nakutegemea wewe, wewe unanitegemea mimi katika mambo ambayo yamo ndani ya uwezo wetu. Sasa hii ni fursa, ni fursa umeletewa katika kuhakikisha kwamba una mchango gani katika kunusuru maisha ya wenzio. Naweza nikakutolea mfano pia, inaweza ikawa ni kama vile umemkuta mtu kadumbukia ndani ya shimo, anahitaji msaada wako, mtoe ndani ya shimo. Sijui utamwacha, sijui utafanya nini, lakini katika hali ya kawaida kibinadamu, kidini, kijamii, utahangaika na kutaka kumtoa katika ile shimo. Mfano huo upeleka kwenye damu, kwamba kuna watu, kuna orodha ya watu inahitaji damu. Kila leo tunasikia katika hospitali kuna mapungufu ya damu, upungufu wa chupa au lita kadhaa, kuna upungufu, na watu kila siku wanahitaji damu. Kwa hiyo nichukue fursa hii ndugu yangu, uwe tayari unapotakiwa kutoa damu, basi uwe tayari kutoa damu kwa ajili ya kuokoa maisha ya wenzio. Unapotakiwa kutoa damu uwe tayari, lakini si kutakiwa tu, fursa zipo. Yaani ujijengee utaratibu, ujijengee utaratibu. Hapa si Muislamu, si Mkristo, si dini hapa. Hii ni swala la uhai. Na kama tulivyosema mambo matano haya, la pili ikiwemo nafsi. Hili halikutizama ni nani, dini gani. Hili limetizama uhai wa nafsi. Kwa hiyo tujijengee utaratibu wa kufika mahala kwamba tuna muda maalum. Unaweza ukaona katika vituo vya damu salama, ukawasiliana nao, kakuingiza katika program. Kuna faida kubwa ambazo madaktari wenyewe wataalamu ndo wanazijua zaidi, lakini tu kwa haraka haraka inakusaidia pia kujua afya yako mara kwa mara, sababu kuna baadhi ya magonjwa katika hali ya kawaida unaweza usijue, lakini kupitia utoaji damu utaweza kubaini kwamba una tatizo fulani na uweze kupata tiba kwa haraka. Hiyo sisemi sana hilo, sababu lina watu ambao ndio fani yao wanaweza akazungumza zaidi katika hilo. Mimi nijikite tu hapa kwenye umuhimu wa kuokoa maisha, umuhimu wa kuokoa uhai wa watu, umuhimu wa kuchangia katika kuhakikisha kwamba binadamu nafsi inabaki hai ili iweze kubakia na kumwabudu Mola wake. Binadamu hapa duniani tunapita, na ikifika mahala watu wote wameisha, dini haina tena uhai. Kwa hiyo mwisho kabisa ni kuwase na watu tujitolee. Tupo katika maeneo haya ya uchangiaji damu, chukue fursa hii hapa tulipo tuchangie, lakini pia hata sehemu nyingine utakapokuwa ni ujumbe ambao unaoendea au unakufikia popote pale ulipo. Lakini hii itasukumwa nini? Ujihisi kwamba wewe pia ni mtu, iko siku ya siku kama sio wewe au ndugu yako atahitaji kuongezewa damu. Damu anaongezewa na nani? Hata kama ukijiona kwamba una watu wengi, unaweza kukuta watu wengi hao wote unawategemea, grupu lao la damu walikubaliana na wewe, unahitaji damu ya grupu fulani ambayo ndio ipo katika benki ya damu salama. Sasa wewe ile group ile damu iliyopo katika benki ya damu salama ndio inakubaliana na grupu lako, wametoa watu wengine hawa. Sasa hemu jihisi kwamba na wewe una nafasi ya kumfanya mwenzio abaki salama, lakini pia na wewe jihisi kwamba iko siku utahitaji kubakia au kupata kubakia kuwa salama kwa kupitia damu za watu wengine. Mwisho kabisa nimalize kwa kusema subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.